Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah, ndugu zangu wapendwa, tukiendelea na sharhi ya Lamia ya al-Imam Ibn al-Wardi, tulianza ubeti wa kwanza, i'tazil dhikra al-aghani wal-ghazal wa qul al-fasla wa janib man hazal wada'i dhikra li ayami siba fali ayami siba najmun afal inna ahna 'ishatin qadaytaha dhahabat ladhatuha wal ithmu hal. Katika darsa iliyopita tukasoma beti mbili, watrukil ghada la tahfal biha tumsi fi izzin wa turfa wa tujal. Kisha akazungumzia ubeti ule ambao kwamba wa masala ya walha an alati lahwin atrabat wa anil amrad murtajil kafal. Ubeti huu ambao kwamba ulibeba maswala mawili. Swala la kwanza ni swala la ala za pumbao, ala za mziki. Kisha swala la pili ni swala la watu kuwatamani vijana wa kiume, kuangalia vijana wa kiume kwa matamanio. Anasema wala puuzilia hilo mbali, jambo la kishetani, kaa mbali nalo sana na vijana wa kiume, sio tamani vijana wa kiume. Wanawake wapo, wanawake starehe nao, lakini wanaume walha wa anil amrad murtajil kafal. Ukimuona kijana wa kiume mdogo ambaye kwamba ana mwili mkubwa na kiuno kikubwa na mfano wake, asije shetani akakughuri, asije shetani akakudanganya ukawa unamwangalia kwa matamanio, ukawa unamfikiria dhana mbaya. Hapana, sawiri kwamba yule angekuwa ni mtoto wako au angelikuwa ni mjukuu wako au angekuwa ni mtoto mjomba wako, ungelimchunga kiasi gani? Na je, ungemfanyia hayo ambayo kwamba unayofikiria? Yaani ukitaka kumfanyia mtu mwingine, ukitaka kumfanyia mtoto wa mwenzako hilo tendo, ukitaka kumtamani mtoto wa mwenzako wa kiume, ashum kwamba yule angekuwa ni mtoto wako ungemtamani. Ashum kwamba ingekuwa ni mtoto wa kakako ungemfanyia hicho kitendo. Ashumu ya kwamba angekuwa ni mtoto wa dadako ungemfanyia kitendo. Ashumu ya kwamba ingekuwa ni mtoto wa shangazi lako au khalati yako mfano wake ungemfanyia hicho kitendo, ungemtamani. Kiweza kuashumu namna hiyo, basi ile nafsi yenyewe utaona inarudi nyuma. Kwa hivyo walha an alat lahwin atrabat wa anil amrad murtajil kafal. Hizi beti mbili hapa ambao kwamba zinasema intabadda tankasif shamsu duha wa idha ma masa yuzri bil asal zada inqisnahu bishamsi sanan wa adalnahu bighusnin fa'tadal. Beti hizi mbili zina mafungamano na hizi ule ubeti ambao kwamba tuliusoma katika darasa iliyopita. Yani hii intabadda inamzungumzia yule amrad, wa anil amrad inaachana na kijana cha kiume ambacho kwamba hakijaotana ndevu bado, usikitamani. Yaani amekitolea mfano kijana kidogo, kwa sababu hao ndio huwa ni rahisi sana kufanya nini, kudanganywa na kufanyia matendo kama hayo. Lakini je, ukikatazwa hiki kidogo manake na kikubwa pia na wanaofuatia pia ni hivyo hivyo hukumu yake. Intabadda, huyo kijana sasa murtajil kafal, kwanza sifa yake ana kiuno kikubwa. Intabadda, akidhihiri, tankasif shamsu duha, basi jua la wakati wa duha ile saa 3 saa 4 hupotea. Wa idha mamasa, na pindi akinyoa nywele zake, yuzri bil asal, hudharau kabisa ule ukali wa nini, yani hudharaulisha na hutweza ule ukali wa nini, wa upinde. Zada, amezidi, inqisnahu bishamsi, tukimfananisha na jua, sanan, amezidi mwangaza wake. Wa adalnahu bighusnin, na ule muundi wake, ile jinsi ambapo kwamba ulivyonyooka sawa sawa, tukiulinganisha na nini, na tawi, fa'tada, hulingana sawa na ukakaa mahala pake. Nini maana ya beti hizi mbili? Kama tulivyosema kwamba hizi beti mbili zina mafungamano na ule ubeti wa kwanza wala ambao kwamba tumeusoma katika darasa lililopita, walha an alati lahwin atrabat wa anil amradi murtajil kafal. Yani huyo murtajil kafal ndo aendelee kusifiwa kwamba sifa zake hizo ambazo huyo kijana ambao kwamba unaambiwa achana naye, sifa zake, yani ni example tu, mfano tu anatolea. Intabadda ni akidhihiri, yani idha dhahara, tankasif shamsu duha, lile jua la wakati wa dhuha hupotea, kwa sababu jua ambalo kwamba huwa na mwangaza mkali sana ni lile jua la wakati wa nini, la wakati wa dhuha. Kwa hivyo sema, yani huyu uzuri wake akitokea wakati wa dhuha, basi kulingana na ule uzuri wake lile jua la wakati wa dhuha alionekani.
Taban hizi ni tashbihati tu ambazo kwamba zinamaanisha kwamba yani ule uzuri wake ni mzuri ambaye kwamba aliopindukia mipaka. Wa idha mamasa, na pindi akinyoa, yani masa katika lugha, yani halaka ra'sahu bil musa, Musa ni kiwembe. Kwa hivyo kusema masa, masa shakhsu au masa rajulu, yani halaka ra'sahu bil musa, amenyoa kichwa chake, amenyoa nywele za kichwa hizi na kiwembe huitwa masa. Unasema wa idha mamasa, na pindi akinyoa na kiwembe, yuzri bil asal, hutweza, hudharaulisha, hufanya ukali ule wa upinde ukaonekana ni mtwevu, hauna maana. Maana yake nini? Yaani huyu kijana akinyoa nywele zake, jinsi anavyowafitinisha watu ambao kwamba nyoyo zao zina maradhi taban, jinsi anavyowafitinisha, yani ile fitna yake inawaua zaidi watu hawa kuliko kule kuua. Kwa nini? Kwa ule upinde ambao kwamba mtu anaurusha kumchoma mtu. Yani kuchomwa na upinde na kuchomwa na huyu kijana akiwa katika hali hii, ile hali yake, fitna yake inakuwa ni kali zaidi kuliko ukali wa upinde. Kwa hivyo ndo maana yake wa idha mamasa yuzri bil asal intabadda tankasif shamsu dhuha wa idha mamasa yuzri bil asal. Yani hapa katika sharhi anasema wal maana huna, maana yake hapa idha halaqa ra'sahu bil musa, akinyoa kichwa chake kwa kiwembe, izdada jamalan ala jamalin, huzidi huyo kijana uzuri juu ya uzuri, wazada qatluhu linadhirina lahu, na huzidi kuwaua wale watu wenye kumtizama kwa macho ya tamaa. Taban watu wenye maradhi ya nafsi ya kuwatamani vijana wa kiume, Mwenyezi Mungu atulinde nao. Kwa hivyo wazada qatluhu linadhirina lahu, na huzidi kuwaua wale wenye kumtizama, ala qatli rimahi, huzidi kuwaua, yani kule kuwaua kwake kunazidi kuua. Kwa nini? Kwa upinde. Au maraka min alhadidi, au kile kitu ambacho kwamba chuma kilichochongeka, lilmadhurubina biha, kinavyoua wale watu ambao kwamba ni kupigwa navyo. Faazra birrimahi au bima raqa min alhadidi wasarat dunahu ta'thira, hakadha dhahara lana wallahu a'lam. Hivi ndo anavyosema sharih. Kwa hivyo anasema intabadda tankasif shamsu duha wa idha ma masa yuzri bil asal. Asal tumesema kwamba ni arumhu. Asema zada, amezidi uzuri wake. Inqisnahu ay shabbahnahu, tukimfananisha bishamsi, tukimfananisha na jua, yeye uzuri wake, ung'avu wake tukimfananisha na jua, basi huzidi. Toba tumesema hii ni amthila adabia tu. Zada amezidi, inqisnahu tukimfananisha bishamsi na jua, sanan mwangaza, dhawan, yani ule mwangaza wake anavyong'ara uzuri wake tukimfananisha na jua, basi yeye huzidi. Ay zada dhiyaan ala shamsi in shabbahnahu biha. Waadalnahu bighusnin fa'tadal, ay sawainahu wa aqamnahu maqama alghusni fa'tadal, yani tukimweka ule muundi wake ulivonyoka, tukuweka sehemu ya tawi iliyonyoka na ukalingana sawa, yani ukanyoka vizuri, basi hufiti pale pahali pa tawi. Ay istawa wa qama maqamahu, ay annahu min kathrati i'tidali qaddihi, kulingana na ule wingi wa kulingana kile yani ile kima chake, basi hata tukimlinganisha na tawi yeye hufanya nini? Hulingana sawa. Zada inqisnahu bishamsi sanan wa adalnahu bighusnin fa'tadal, yani tukimlinganisha na tawi akanyooshwa vizuri sehemu ya tawi iliyonyoka, basi yeye hufiti pale pahali pa nini? Pa tawi. Yani mtu alionyoka sawa sawa, yani hajapinda, hana kile kinini kimgongo hivi wala nini, yani ni kijana alionyoka. Kwa hivyo hizi zote ni tashbihati tu. Yani maksudio ya Nadhim ni kwamba hata kama Kijana huyo wa kiume atakuwa na uzuri wa sampuli hii ambapo kwamba alokutolea mfano, yajibu taghafulu watalahi anhu, ni wajibu kumpuuzia, ni wajibu yani usimtie akilini, hata kama akiwa na uzuri wa namna hii, hata kama akiwa na sifa hizi ambazo kwamba alizozitaja, basi wewe kitu ambacho kwamba kinachotakikana ni ataghafulu anhu, kujighafilisha na ukiona moyo wako umeanza kuwa na mambo kama hayo ya kishenzi kama hayo, basi jilinde sana na shetani, mswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kama huna mke nenda ukaoe haraka sana, ili usije ukaingia katika janga hili la kaumu Luti ukazama ndani yake na wala usiweze kutoka tena. Kisha akasema waftakir, nafikiria, fi muntaha husni alladhi, katika mwisho wa huu uzuri ambao kwamba anta tahwao, wewe unautamani, tajid amra jalal, utakuta kwamba ni jambo kubwa sana. Huu beti pia una mafungamano na hizi beti zilizopita. Yani huu beti una mafungamano na kuanzia walha an alati lahwin atrabat wa anil amrad murtajil kafal intabadda tankasif shamsu dhuha wa idha ma masa yuzri bil asal zada in qasnahu bishamsi sanan wa adalnahu bighusnin fa'tadal waftakir fi muntaha husni alladhi anta tahwahu tajid amran jalal. Yani na kwamba fikiria huu uzuri ambao kwamba nafsi yako yenye kuamrisha maovu inakulingania juu yake. Huu uzuri ambao kwamba unauona kwa vijana wa kiume na nafsi yako ovu inakulingania juu yako. Fikiria fi muntaha husni alladhi, katika mwisho ukomo huu uzuri ambao kwamba anta tahwahu, wewe unautamani, tajid amran jalal, utakuta ni kwamba ni jambo kubwa. Yani ukifikiria mwisho wa kufanya jambo la kaumu Lut, mwisho wa kuwafanyia khiana vijana wa kiume, utakuta ni kwamba ni jambo kubwa ambalo kwamba linamuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tajid aqibatahu almaut, utakuta mwisho wa kufanya matendo haya, fanya matendo ya kaumu Lut, lakini mwisho utakufa. Thumma yasiru jifatan, kisha baada ya hapo mtu kama huyo utakuwa ni mzoga, kadhiratan, mzoga ambao kwamba muovu. La yatiqu ahadun aljulusu inda, hakuna yote ambapo kwamba anaweza kukaa mbele yake. Thumma yafna, kisha atamalizika, wayasiru turaba, na atakuwa mchanga. Wa hakadha. Yani ukifikiria kwamba wewe zunguka, fanya matendo hayo machafu, fanya hivi, lakini mwisho wake shekhe ni jambo linalomuudhi Mwenyezi Mungu, ni jambo ambalo kwamba mwisho wake utakufa, utakuwa mzoga, utazikwa na utakutana nayo. Haya yote ni mambo ya shahawati za dunia tu, achana nazo. Waftakir fi muntaha husni alladhi anta tahwahu tajid amran jalal, ni jambo kubwa sana hilo ambalo kwamba linamuudhi Mwenyezi Mungu. Hapa kuna faida nzuri sana ya kilugha katika hii aljalal. Alfarqu baina aljulal waljalal, tofauti ya aljulal na jalal. Qala al-Khalil, wamesema al-Imam Khalil bin Ahmad al-Farahidi wal-Jawhari na al-Imam al-Jawhari rahimahumullah ta'ala, Mwenyezi Mungu awarahamu, magwiji wa lugha. Al-amru al-julal bidhammi al-jim, jambo ambalo kwamba huitwa al-julal kwa kuitia dhamma jim, yani al-amru al-julal al-azim ni jambo kubwa. Al-amru al-julal bidhammi al-jim, ukisema al-julal, julal ni jambo kubwa, tukavyo sana. Wa bifathiha, na kuitia fatha, al-haqiru ni jambo ambalo kwamba ni twevu, ni jambo ambalo kwamba halina maana, ni jambo dhalili. Kwa hivyo hapa tukisema kwa maana hiyo, tukisema waftakir, na fikiria, fi muntaha, katika mwisho, husni alladhi, uzuri ambao kwamba anta tahwahu, wewe unautamani, tajid amran julal, itakuwa ni jambo kubwa, ni jambo kubwa la kumwasi Mwenyezi Mungu. Na tukisema amran jalal kwa fatha kama tulivyosoma sisi, itakuwa ni jambo twevu taban. Yani hiyo ndo sharha ambayo kwamba iko nzuri taban. Kwa hivyo anta tahwahu, fikiria mwisho uzuri ambao kwamba unaotamani, tajid amran jalal, utakuta ni jambo ambalo kwamba ni twevu sana. Ay hayyinan ghaira adhimin, ni jambo ambalo kwamba ni twevu ambalo kwamba halina ukubwa, kwa sababu dunia itapotea, wama ila dhalik. Kwa hivyo hapa asema al-amru al-julal ni al-azim, ama bi fathi al-jim al-jalal ay haqirun Wa hadhihi lafdhatu waqa'at fi ba'di ghazawati sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hili tamko limetukia katika baadhi ya vita vya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Min imra'atin, kwa mwanamke, kutila abuha, ambaye kwamba aliuliwa baba yake, wabnuha, mtoto wake, wa zawjuha, na mume wake, fi tilka alghazwa, na katika vita hivyo. Waraatuhum sar'a ala al-ardhi, yule mwanamke akaona wamelala juu ya ardhi. Waraati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam rakiban ala farasi, kisha akamwona Mtume amepanda juu ya farasi wake. Faqalat lahu, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kullu shay'in dunaka jalal, kila jambo ambalo kwamba liko chini yako wewe basi ni jambo twevu kabisa. Yani kila jambo ambalo kwamba liko chini yako, kila jambo ambalo kwamba linapatikana katika kukutetea wewe, basi kwetu sisi jambo ambalo kwamba hatulitilii umuhimu sana, hatulitilii maana, jambo twevu. Kufiliwa na baba na mtoto nini kwa ajili yako wewe ni amrun jalal, ni jambo twevu kabisa. Ay hayyinun haqirun, radiyallahu ta'ala anha wa nafana biha, amin. Kwa hivyo hapa maana yake halisi itakuwa waftakir, fikiria, fi muntaha, katika mwisho, husni alladhi, uzuri ambao kwamba anta tahwa, huwa unaotamani, tajid amran jalal, utakuta ni jambo ambalo kwamba ni tevu, jambo la kidunia, jambo ovu. Ikiwa ni julal, ni jambo kubwa, ni katika kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema wala tattabi'il hawa fayudhillaka an sabilillah. Wala tattabi'il hawa, usifuate matamanio yako, usifuate matamanio ya nafsi, fayudhillaka an sabilillah, yasije yakakupoteza katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dakika zetu zimetuishia. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.